Oti. Oti. Oti.
Umeona hata jirani pale palikuwa na maji maji pale, lakini sasa hivi kumekuwa kuko sawa.
Vipi kwani kuna shida?
Hamna shida, lakini sorry kidogo, dakika moja nakuja, sawa?
Okay, sawa, haina shida.
Tuli, niambie.
Uko wapi? Niko nyumbani kwako na kupigia simu haupokei. Na shida ya kuonana na wewe.
Kuna nini? Mbona imekuwa bila taarifa?
Nimekwambia na shida ya kuongea na wewe, uko wapi?
Mbona kama ugomvi ndugu yangu, kuna shida gani?
Samahani, naomba kuonana na wewe.
Sawa. Mimi sina ratiba ya kuja nyumbani kwa sasa. Lakini umeona hiyo njia ya nyuma hapo nyumbani kwangu hapo, kama unaelekea kwenda Mzee Saidi. Njoo tukutane hapo.
Sawa. Hivyo watu unataka nini kwenye maisha yangu? Na kwa nini umempa kazi Boni?
Ni kwa sababu alikuwa anahitaji kazi. Au mimi nimefanya makosa kumpa mwanaume wako kazi?
Hapana. Ila mimi nakujua wewe hujampa kazi kwa uwema. Ala. Kama kuna kitu unakifanya na umepanga kukifanya, naomba ukiache. Mimi na wewe tushaachana, kila mtu afanye mambo yake. Sihitaji ukaribu na wewe, sihitaji chochote kutoka kwako. Sikuhitaji, naomba utoweke kwenye maisha yangu. Sikuhitaji. Sitaki usogee karibu na mimi, nimekwambia.
Tuli, hicho ambacho wewe unakitaka mimi kukifanya siwezi. Kwa sababu siwezi kwenda kumwachisha mtu kazi kwa sababu wewe umetaka nimwachishe. Lakini pia kama unaweza, nenda kamwambia mume wako aache kazi. Au kama pia inakushinda, tafuta njia yote ya kumfanya yeye aache kazi. Lakini sio mimi kuamsha miguu yangu kwenda kumfuata mtu ambaye alikuwa anahitaji na kazi niweze kumwachisha kazi. Never. Siwezi kufanya hicho kitu unachokifikiria. Alafu kingine Tuli, wewe haupaswi kuniamrisha mimi. Mimi siko hapa kwa sababu ya kufuata amri zako. Na usiutumie upendo wangu mimi kama fimbo na kutaka kuniamrisha mimi nifanye kile unachokitaka wewe. Kisa tu nakupenda. Na kingine, naomba kila mmoja asimame kwenye misingi yake. Tafadhali, naomba tuheshimiane. Wewe vipi bwana? Ndio kisa unapendwa tu unakuja unajisahau sahau. Wewe unafikiria kwamba mimi nafanya makusudi na gani vipi kukupenda, si ndio? Tunapitwa basi ubali. Pengo umependwa lisika na nafsi yako. Wewe unapendwa kile bado unataka oh mali. Mimi sio kwamba ningekuwa nauza mimi ningeachana na wewe fanya mambo yangu, lakini tunashindwa ni mapenzi tu unakikaza na kashindwa kuheshimu hisia za mtu wa. Mtu anafanya kila kitu ya unampa anachokitaka bado unaota dharau. Wewe vipi bwana? Alafu mtu unakaa mmetumwa mwende kwa waganga mkaturoge, yaani mtu unaona mlogo unamloga mtu. Hata anapozidi kuwa karibu na wewe unamletea dharau. Oh, nafikiri mimi usingedoga ningekuwa na akili kama hizi. Mimi sio akili zangu hizi, mimi najijua. Mimi nina misingi yangu na misimamo yangu. Oh, uchawi tu. Mimi siwezi kukuacha, siwezi. Na unachokifikiria mimi siwezi kukifanya.
No.
Boni, unaonaje ukaacha kazi?
Umetumwa? Una nini wewe? Ah, ndio maana upo sawa. Kumbe upo sawa kwa sababu mimi nimepata kazi, si ndio? Yaani lengo lako wewe nikae tu ndani, ni kama mtoto wa kike hivi, nikoshe vyombo, nipike, nifagie, bora utafurahi. Yaani mimi nimeomba usiku kucha kupata kazi, bado ufurahie au unachukia?
No, mimi sina maana hiyo.
Kumbe kuna maana ipi? Kumbe kuna maana ipi zaidi ya unafiki ambao upo nao? Hiyo ni fitna. Hiyo ndio watu wanasema kuna watu na viatu. Ndio hiyo sasa. Na mimi tegemea mtu atatoka mbali huko, kuna mimi niache kazi, kumbe mtu wa karibu yangu mimi ananiambia niache kazi. Tena mpenzi wangu. Unataka mimi niwe kama nani sasa? Unataka niweje yani? Mimi nafanya kila kitu ili tu nikae kama mwanaume. Niseme kama mwanaume upande wako ili kulinda ili penzi, lakini bado still na mimi ni mpumbavu, ni mjinga, sio? Umeniumiza sana. Tena umenisikitisha mno. Yaani usitegemea tuli wewe wa kuniambia mimi niache kazi, bado ufurahie penzi letu. Bado ufurahie maendeleo yetu. Unataka hata mimi mamangu akiumwa nishindwe kumsaidia nije kuomba wewe. Mama anaumwa, naomba ni msaada wako, si ndio? Nataka nifanye hivyo. Wewe Tuli ukoje wewe? Unataka mimi nifanye nini ili ujue mimi nakupenda kwa dhati? Eh? Unataka nifanye nini ili mimi niwajibike kama mwanaume? Unataka mimi sasa niwe mwanamke? Hapo ndo mwanaume? Hiyo haiko sawa. Haiko sawa kabisa Tuli. Yaani hata wewe umeniumiza sana Tuli. Umeniumiza.
Samahani Boni, sio unaenda wapi? Ungekaa tule.
Ah, kula wewe ushibe. Kula ushibe. Wewe.
Boni. Boni.
Sasa huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Maana hata chakula hajaacha humu ndani. Au kwa sababu sijaacha hela. Kwa staili si nitakufa sasa.
Hello madam. Nakuja, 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 niko njiani. Haya sawa.
Babe, nakusikiliza.
Tuli, mama anaumwa sana. Na mimi sina pa kuanzia wala pa kuishia. Sielewi namsaidia wapi mikubwa. Na kilio chote umenipigia simu kwa sababu mimi niwasaidie. Sijui tu mnaanza wapi. Yaani nipo hapa nipo nachanganyikiwa.
Naelewa unachokiongea Boni. Changamoto yako ni changamoto yangu pia. Kama unavyojua mimi sina akiba yoyote niliyobakiwa nayo. Labda nitoke niende nikalipambania hilo swala, kama nitapata chochote basi utakuja uje watumie nyumbani kwa ajili ya matibabu ya mama.
Tuli, yaani kama ukifanya hivyo
Nitakushukuru sana na nitakushukuru mno, maana sina mtu yeyote ya kumwambia anisaidie hata senti 10. Nisaidia wewe tu mpenzi wangu, na nafanya hivyo kwa sababu sina mtu mwingine wa kumwambia. Naomba unielewe na usijifikirie vibaya sana kama nakutegemea kwa kila kitu, ila ipo siku tu mimi nitapambana, mambo yote yataisha. Naomba nisaidie kwa moyo mmoja tafadhali. Nitashukuru, nitashukuru.
Sawa, baadaye bye.
Penda pia. Vipi, umefikia wapi?
Kiukweli madam, sijafanikiwa. Vile ambavyo ulikuwa unatarajia nifanye jambo kwa ukubwa halijafanyika, na nimekuja hapa ili uniongezee muda.
Nikupe muda mpaka lini Bogota?
Nilikuwa naomba unipe siku 2 tu.
Una uhakika?
Na uhakika madam, kwa sababu nahisi yule mtu uliyenielekeza nishakwisha kumfahamu, lakini sina uhakika kama ni yeye. Naomba hizi siku 2 nikutumie picha ili uhakikishe ndiye ama siye.
Okay, sawa. Mimi nakuamini na ninasubiri hiyo picha.
Sawa bosi.
Haya, sawa. Naomba nikupatie kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia ndani ya siku 2 hizi.
Bosi usijali. Sijafanya kazi ulivyokuwa unatarajia.
Bogota, nimekupa kwa upendo wangu mimi, sijakupa kwa ajili ya kazi. Yaani nakupa tu kwa ajili kusaidia kwenye mizunguko yako midogo midogo. Kuwa na amani. Chukua basi. Chukua.
Asante sana bosi wangu. Basi sawa, ngoja mimi nikalifanyia kazi na hakikisha nitampata na kutumia picha.
Haya.
Siwezi na chochote kwanza pasipo kutambuana. Mimi naitwa Gumsa.
Mimi naitwa Feti.
Nashukuru kukufahamu. Unanikumbuka?
Nakukumbuka na ninatamani kujua kwa nini Oti alipokuona alipatwa na wasiwasi mkubwa sana.
Mara nyingi sana muovu akimuona askari hujawa na wasiwasi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Oti ni muovu?
Siwezi kusema chochote kwa hilo. Naweza kuwa rafiki yako? Hakuna haja kunijibu kwa sasa. Tafakari ndio uje kuniambia.
Gum. Gum. Asa huyu anataka nimjibu. Aliyakuwa namjua jina lake tu na sijui anaishi wapi. Simfahamu. Tamjibuje sasa?
Kaka, mbona umepoa sana?
Umaskini kaka, umaskini kilema kaka. Maskini changamoto kubwa sana.
Mbona maskini tuko wengi sana kaka? Acha kusema hivi. Takufuru bana.
Naelewa kaka, lakini unizidi mimi. Yaani umaskini wangu unanifanya nisiwe na kauli yoyote ndani ya nyumba yangu. Mke wangu yeye ndio mwenye sauti kubwa sana katika ile. Unajua kaka, unaweza ukawa mwanaume lakini ukashindwa kufanya maamuzi yako kama mwanaume kisa umaskini wako. Hauwezi amini, mwanamke wangu anaamini yeye akiongea kila kitu kile. Naweza nikamsikiliza kwa sababu tu yeye mimi ananilisha, ananivesha, anafanya kila kitu. Kaka, kwa kitu nimegundua leo kwa mke wangu. Nahisi mke wangu ana kitu na bosi wake.
Bosi wote? Mke wako ni yule mrefu, mnene na ana macho makubwa.
Ndio. Umemjuaje?
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka nini?